Karibuni ndugu watazamaji wetu wa kipindi chetu cha Fortunata's Family Talk Show. Ninawakaribisha mara nyingine tena kwenye kipindi chetu kizuri, kipindi ambacho kinakwenda kutuelimisha kuhusu masuala mbalimbali ya kijamii, yakiwemo masuala yanayohusiana na familia, mahusiano, changamoto za maisha na stori za maisha. Katika siku ya leo tunakuwa na kipindi chetu cha changamoto za maisha na stori za maisha. Katika swala nzima la changamoto za maisha, tunakwenda kuangalia mada ambayo inazungumzia kushtumiwa maswala ya uongo ama swala la uongo. Najua wapo watu katika jamii zetu wameweza kuumizwa sana katika kushtumiwa swala la uongo ama jambo la uongo. Kwa kweli inaumiza sana na inakatisha tamaa. Unakuta watu wanakuzushia swala fulani wala jambo fulani kwamba fulani amefanya hili wala amehusika katika swala fulani, na huku kabisa ukweli halisi ni kwamba hujahusika wala hujue swala hilo. Hivyo basi najua wapo watu kweli wameshtumiwa mambo ya ukweli na wapo watu wameshtumiwa katika mambo ya uongo. Sijue ndugu yangu napitia mapito gani, umeshtumiwa swala gani? Yawezekana wapo watu wameshtumiwa maswala ya uchawi ama wamehusika katika kifo cha mtu fulani. Anaweza kuwa ni mume, anaweza kuwa ni mke, anaweza kuwa ni ndugu, anaweza kuwa ni jamaa, ni rafiki ama ni jirani ama mwanajamii mwenzio. Unakuta umebebeshwa mzigo kwamba fulani ndo amemfanyia mtu fulani jambo fulani, wala ikiwa fulani hafanikishi maisha wala mambo yake ni fulani ndo amehusika. Hebu nikupe pole ndugu yangu ambao unapitia mapito hayo. Kwa kweli ni jambo ngumu. Najua katika jamii yetu kuna msemo watu wamezoea kusema kwamba pilipili ambao hujala haiwezi kukuwasha. Kweli msemo huo sio sahihi. Fikiria wewe unakwenda kushtumiwa swala ambalo haujui mwanzo wala mwisho, hauhusike na swala hilo. Lazima linakuumiza sana ndani ya moyo wako, tofauti na huyo msemwa. Hivyo basi ndugu yangu, wewe ambao umeshtumiwa swala hilo, ningeomba nikupe moyo wewe, usijali, umwangalie Mungu, kwa sababu Mungu ndiye anayechunguza mioyo na ndiye anajua haki, na yeye ndiye hakimu wa haki na kweli, na yeye ndiye anaweza kukutetea. Usikalie unakwenda unajitetea kwa watu, kama ni kuingia kwenye mitandao ya kijamii unakuwa ukijitetea kwamba mimi nimeshtumiwa swala fulani, kwa kweli sihusike katika swala hilo. Haitasaidia kitu, kwa sababu kadri unavyoingia kwenye mitandao ya kijamii ukijitetea kwamba mimi sijahusika na swala hilo, haitosaidia. Kinyume chake unazidi kutangaza swala lile, kwa sababu sio watu wote wamelijua, lakini kadri unavyoingia kwenye mitandao ya kijamii unalizungumzia, wale ambao walikuwa hawajui swala hilo wanakwenda kulijua, na hivyo ni kama vile unajitangazia wewe mwenyewe sifa hiyo mbaya. Usifikirie kwamba unajivua gamba, unajikosha. Asili ya sisi binadamu, tukishaambiwa jambo fulani mbaya kwa ajili ya mtu fulani, tunakuwa rahisi sana kuweza kuliamini. Tofauti unapoambiwa mambo mazuri juu ya mtu fulani, huwezi kuyaamini na wala hutakwenda na yatangaza, lakini mambo mabaya yanatembea kabisa haraka sana katika jamii hii. Hivyo kaa kimya, nyamanza, mwachie Mungu atakutetea. Achia muda na wakati, ndio hakimu wa haki na kweli. Kama kweli kweli unajua kwamba hujahusika katika jambo hilo, ninakuomba, ninakutia moyo, uwe na amani, endelea na maisha yako, kwa sababu watu wengi wana wivu. Kuna mtu anaona kwamba fulani ananishinda hili, fulani ananishinda hiki, kwa hiyo nitafanyaje? Mimi siwezi nikamfikia, embu acha nimchafue kusudi watu wote wamchukie, wamuone ni mtu mbaya. Lakini wewe nyamaza kimya. Watakao amini kwamba wewe umefanya jambo hilo, waache waamini kadri akili zao zinavyowatuma, na wale ambao hawataamini basi watakuwa karibu yako. Hivyo basi nikutie moyo wewe ambao unashutumiwa jambo fulani, wewe muangalie Mungu, kwa sababu neno la Mungu linatuambia kwamba tutanyamaza kimya, naye Mungu atatupigania, na haswa pale tunapokuwa hatuhusike katika kashfa yoyote ambayo wanadamu wanatuchafua. Asanteni sana kwa kunisikiliza. Ningeomba tusikose kushare, kulike na kutoa comment na pamoja na kusubscribe kwenye kipindi chetu cha Fortunata's Family Talk Show. Tukutane siku nyingine kwenye mada nyingine. Bye bye, alamsiki.